Huyo mama hapo huyo. Njoo, unaitwa nani? Njoo, wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Mohamed.
Hiyo ni mimba? Ya miezi mingapi?
12.
Kuna mimba ya miezi 12. Sema amen.
Amina.
Wachawi, hebu sema wachawi nyie ni mende.
Wachawi nyie ni mende.
Nyie ni viroboto.
Nyie ni viroboto.
Nyie ni kunguni.
Nyie ni kunguni.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Miezi 12 hospitali wanakuambiaje?
Mara kwanza nilienda waliniambia hauna mtoto.
Hauna mtoto.
Ila umenenepa tumbo tu.
Umenenepa tumbo tu. Sasa wewe umejuaje ya miezi 12?
Tilipo hii ya mwisho nilienda. Kwenye ultrasound ndo wakaniambia hivyo.
Wakakwambia una mimba ya miezi 12. Mara ya mwisho.
Kanisa ungeshangilia kwa makofi mahali ulipo. Yes.
Na kuona ukiwa unakunywa dawa. Ni dawa za nini?
Za kienyeji.
Za kienyeji. Nani alikupa?
Maana nilikuwa nakaa huku nikaondoka nyumbani. Nilikuwa nakaa huku kwangu nikaenda.
Ile dawa ulikunywa kwa sababu ya nini?
Kuna mdada ndo akanipeleka kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu? Akakupa dawa ili ujifungue? Baada ya kunywa ile dawa
hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Akaniambia hapa ndo nishamaliza dawa.
Sasa unisikilize. Wewe unaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa, una miaka mingapi?
Na miaka 29.
29. Aliyekupa hiyo mimba ana miaka mingapi?
Alonipa mimba? Saizi anatimiza miaka 32.
32. Wewe una 29. Mbona kwenye familia ya huyo aliyekupa mimba hawakutaki?
Kweli.
Yes, chapa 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 chapa. Wewe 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 wewe. Chapa chapa chapa. Ndio.
Hawakutaki.
Ndio.
Wanasemaje? Wewe wanasikiliza nikwambie, yule ana umri mkubwa kuliko wewe. Lakini anaonekana ni kijana. Wale kule ndugu zake wanasema ameoa lishangazi.
Yes. Wamama, kwa nini msingesindikiza na vigelegele vizuri kwa Bwana? Yes.
Hebu sema lishangazi. Hebu sema lishangazi. Sasa kuna vitu ambavyo tukivisema watu hawapendi kuvisikia.
Ni kweli.
Wengine wanasusa hata kuja kanisani, lakini ni Yesu anasema.
Kabisa.
Sasa unisikilize, upande ule walishachukua mtoto. Hayupo tumboni, wameacha nyama umo. Hamna kitu. Hata sasa hivi wakikufanyia operation hamna kitu. Siku nyingi uko na nyama tu hapo.
Yes, sante Baba kwa macho. Yes.
Mbele nina endelea,
ninazidi